Mafunuo ninayokupa yatakusaidia tu utakaposikiliza maagizo yatakayokusaidia. Agizo la leo ni agizo linalohusu uungu. Uungu unatokana na neno lililokujia. Umeandika uungu unatokana na neno lililokujia. Sasa watu naenda kwa nabii, naenda kwa nabii. Haya, kwa nabii kufanya nini? Kuna neno ambalo Mungu amempa. Lile neno linapokujia la kimungu linaleta uungu. Sasa unaelewa maana ya uungu? Uungu maana yake kilichobeba umungu. Kwa neno limebeba umungu Mungu. Umungu Mungu ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Umungu Mungu ni asili ya nani? Sema amen. Asili ya Mungu. Yohana 10 sasa. Yohana 10. Mnaweza mkasema, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Sema ndinyi miungu. Kwa mtu anapojiwa na neno la Mungu anakuwa muungu. Sema muungu. Kwa nini? Neno ni mbegu, na mbegu yoyote inapoingia sehemu inazaa, kama kuna mazingira ya kuzaa. Unajua hivyo? Kwa tunazaliwa katika asili ya nani? Ya Mungu, kwa njia ya mbegu ya neno la Mungu. Kwa tunasema mafanikio yatazaliwa kwa sababu kuna mbegu itakayofanya yazaliwe. Hiyo mbegu ni neno la Mungu. Kwa ukikumbuka ile habari ya mpanzi unaelewa kabisa nabii anachokisema ni kweli. Si ni amina? Haya. Twende haraka haraka ili tufanye shughuli ya leo. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu. Aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu. Na maandiko hayawezi kutanguka. Kwa nini shetani hapendi uje kanisani? Kwa sababu kanisani ni sehemu pekee unayojiliwa na neno la Mungu. Kama madhabahu hiyo ina mahusiano na Mungu. Kwa lugha nyingine, umekuja huduma ya maombezi, nataka nabii aniombee hiki, nataka nabii aniombee hiki. Cha kuchunga kinachofunga neno la Mungu lisifanye kazi ni maneno yako. Kwa sababu Mungu ajibu tu unachoombewa, anajibu na unachoenda kuongea baada ya kuombewa. Umeandika ninachokisema? Kwa watu wengi vitu vya upako havifanyi kazi kwa sababu hawana kinywa kizuri, hawana maneno mazuri. Ulimi ni kiungo kidogo sana cha mwanadamu, inaweza kuangamiza, kuokoa. Twende haraka haraka, haraka haraka. Kwa ile nguvu iliyo ndani ya kitu inaweza ikategwa na maneno, ikategwa kufanya kazi au ikategwa isifanye kazi. Hata useme nabii haiko hivyo, iko hivyo. Unajua neno la Mungu ni sheria, haijalishi unaamini au uamini, ni sheria. Mithali 6, twende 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 haraka, mwanafunzi wa Yesu. Mithali ngapi? 6. Mithali 6. Bwana niongee kama padri sasa. Mithali 6 mstari wa pili. Mithali 6 mstari wa pili. Tuko pamoja? Amina mtakatifu.
Haya, Mithali 6 mstari wa 2, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umeona? Eti mtu umetegwa kwa maneno ya kinywa. How come? Nimechukua kitu cha upako, nimepewa, kinaweza kikafanya mambo ya ajabu sana. Kinaweza kikafanya mambo ya ajabu sana. Na umoga Mbeya tuliwakatia watu majani wanayoyafahamu. Wanayoyafahamu majani, tulienda kwa Mungu akaniongoza, chukua majani haya ya ponde wape. Ndipo hapo watu waponywa. Mpaka waliokuwa wamepoza waponywa. Hakujua Mungu alipokuwa ananionyesha lile jani, alinipa neno kwamba utakapokuwa unawapaka tamka neno hili. Kwa nguvu ya Mungu inategwa iingie kwenye yale majani na kuwaponya watu kwa sababu ya neno lililotumwa. Kinachoponya sio majani, ni neno. Kinachoponya sio maji ya ziwani, ni neno. Ah, hujaelewa ninachosema. Wewe mwenye imani ujiliwe na neno la Mungu, likupe uungu unaoleta miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka. Kumbuka Yohana ngapi? 10:34. Waliojiliwa na neno. Ukijiliwa na neno la mchawi, mchawi anachola, unakuta viunga vimekaunga viko mlangoni. Viungaunga. Wewe unafikiri unga una kazi ule? Hauna kazi kama hautausemea maneno. Utakuta huyo puta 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 puta. Anasema huyu mama leo akiruka hapa, mlango wake wa kutokea, tumbo lake lazima lishuke, mimba yake iporomoke. Kwa hiyo unafikiri ni unga tu, ila unga umeingiziwa nini? Neno. Umeingiziwa neno la kipepo. Kwa unga unabeba lile neno la mapepo, lile neno la roho fulani. Sema amina. Ukibeba, ukikanyaga tu, unashangaa matatizo yameingia. Sasa ndio shetani anaigaiga. Watumishi wa Mungu wamepewa neno lenye nguvu. Kama huelewi neno, maneno ya wachawi ni roho na maneno ya watumishi wa Mungu ni roho pia. Ukifahamu kweli utakuwa huru pokea. Yohana 6:63 anasema neno nililowaambia ni roho. Neno nililowaambia ni roho. Power. Ndio maana utaona nabii wakati mwingine anasema vitu vinatokea, watu wanafunguka, kwa kuwa maneno anayosema wakati ule ni roho. Sasa umeona kama roho wa Mungu imo ndani yangu, watu watapokea, wataponywa leo kwa sababu ya maneno nayoyasema. Nisiposema neno, roho wa Mungu hakufiki. Unasema kwa nini nabii anasema sema? Mungu anatumia maneno yako. Kwa wewe pia na wewe. Ukitaka hicho kitu cha upako kikafanye kazi, lazima useme maneno. Na unaposema maneno, ukisema kwa damu ya Yesu namkamata mwanaume huyu, hakikisha huna maneno tena ya kusema yani mwanaume huyu akamatiki, ameshindikana. Sasa si umetekwa kwa maneno yako, itafanya kazi hiyo? Haiwezi kufanya kazi. Haiwezi. Ndio maana Mungu hapendi watu wenye vigeugeu. Anataka ndio yako na iwe ndio, na sio na iwe sio. Hata kama utatamka kwa imani mambo mengine hayajatokea, ila unataka yatokee, simamia vile unavyotaka yatokee. Acha kuyumbishwa na watu. Sema amina, sema amina. Umenielewa ninachosema? Ulikuwa unaenda kujenga, mkopo umeferi, biashara zinaferi. Sema nitajenga, usiseme yani jamani wa kujenga sijui kama atakuwa mimi. Alafu umechukua yale maji unasema lazima ujenzi uponyeke. Lazima nanyunyiza, nasema ujenzi utafanyika hapa. Unasema hivyo alafu wakikuuliza rafiki zako, vipi utaendelea na ujenzi mwaya? Unasema mwaya sijui kama nitaendelea, yani ule mkopo unasumbua mimi wa kujenga kweli mimi. Kitu cha upako umesema tofauti, kwa rafiki yako unasema tofauti. Sawa. Sasa nataka nikwambie Mungu sio Mungu. Kama utakamata nini neno la Mungu likawe sheria, likaandikwa.
Kwenye moyo wako sheria kabisa, likawa sheria kwamba nitasema nilichoombewa, nitasema nilivyoagizwa, nitasema sawasawa na Mungu anavyosema, sitasema ninavyojisikia hali naenda. Hatuendi kwa kusikia wala kwa kuona, tunaenda kwa imani. Sema imani. Haleluya. Kwa leo ni siku kubwa sana. Kitakachoifanya iwe kubwa ni maneno yako pia. Unaweza ukaitega siku ikawa ndogo kwa sababu ya maneno. Mungu atania akisema umekamatwa kwa maneno yako. Ndio maana mahakamani hawawafungi tu watu. Hata walikuona unafukuza mbuzi ya mtu mpaka mkaingia mtaroni, bado watakuita wakusikilize. Maneno ndio yatautega, unafungwa au ufungwa. Bado. Kwa nini? Maneno. Maneno kwa yanaweza akakupa haki ya muujiza kufunguka au kufungwa. Maneno. Maneno yakawapa haki malaika wale waliotumwa kwamba ufunuo huu kila atakayeuamini mkampe vitu. Maneno yale yanaweza yakawafunga, maneno yake yakawafunga wale malaika wasifanye kitu au wafanye. Sio maombi. Unaweza ukaomba ukazunguka ukazungusha maji kila sehemu, ukampulizia mbaya jirani akaanza kulalamika, ile isifanye kazi. Isifanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno. Sasa kwa kuwa we ni mtu una sifa za kuwa mzuri au mbaya, unaweza ukaamua kuongea vizuri ili upate mambo mazuri. Tunapokufundisha ni kwa sababu una uwezo wa kugeuza maisha yako yaende hivi au yakwende kule. Una uwezo. Usifikiri tunakuonea. Ndio maana anasema chagua hivi leo. Baraka, laana, uzima, mauti. Mema au mabaya yako mikononi mwako. Pokea neema ya kuchagua kuongea mambo mazuri yaliyojaa imani. Sasa kwa nini mtu anategwa kwa maneno? Kwa sababu Mungu alisema hivi katika Mwanzo. Mwingine anasema mimi siamini hilo, lakini lazima uamini. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Na tuumbe mtu kwa nini? Kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa sura ya Mungu ikoje? Si iko kama wewe, si ana macho, ana pua. Mfano wa Mungu ukoje? Manake yule mwenye mdomo, Mungu si ana mdomo, sura yake na mdomo. Mfano wake anaongea kama wewe. Sasa Mungu akiongea anasemaje? Na iwe na inakuwa. Manake nguvu ya Mungu iko kwenye neno na nguvu ya mtu pia ipo kwenye neno. Tunakubali wakati huu wa uchaguzi utaelewa kirahisi kwamba kweli maneno yana nguvu. Kwa sababu anaweza kufanya umpe mtu kula au mnyime. Maneno yana nguvu. Kuna wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Usifikiri tu vitu vya upako vina nguvu, na neno lako lina nguvu pia. Anasema katika ulimi kuna uwezo wa nini? Wa mauti au uzima. Katika ulimi wa mtu. Sio katika panga ulilonoa kuna uwezo wa mauti. Sio katika bunduki ya shashasha kuna uwezo wa mauti. Sio katika kufukuzwa na wananchi. Wananchi hata kama umeiba ukawadanganya, jamani, mwizi unafikiri mimi? Kimbieni kwenye kona hiyo, mtaona kuna mtu amevaa jacket kama, wakampiga mtu wa watu kwa sababu ya maneno yako tu. Nakwambia maneno yana nguvu. Yanaweza akafanya mauti, yanaweza akafanya uzima. Maneno. Ndio maana huduma za kinabii zinashambuliwa na watu kuongea vibaya. Na hata useme tutaendelea kuongea vibaya, pole. Pole sana. Kama umeamua kuongea vibaya, hata nikupe vitu vya kinabii havitafanya kazi. As long una rafiki mpumbavu, ni jinga mani fulani ambaye yeye mara zote ni kukukumbusha mambo mabaya tu, kwamba hivi uliona pastor alivyokuangalia, unafikiri alikuangalia si kwa sababu haukutoa sadaka? Yaani yeye ana mambo mabaya tu kanisani, haendagi kuabudu, ni kuhesabu makosa na vinyongo na vijicho na kila viufisadi. Ndio anavyovifuatilia. Yule muona yule mama mmoja anaringa sana, eti mimi nashangaga atembeage vile amevaa nguo nani, eti kwa sababu tu ni kitenge cha msajari. Yeye ana mambo fulani tu ya kunani. Ndio una rafiki huyo eti ni ndugu yako wa kiroho. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kumbuka Kumbuka Mungu akujibu tu maombi, anajibu na maneno unayoongea. Kwa nilipokuwa namuuliza Mungu, kwa nini watu hawapati matokeo mazuri? Kwa nini watu hawapati matokeo mazuri? Baba atafanya mkutano, akisema atafanya, atafanya. Akisema atasafiri, atasafiri. Kama hatugeuzi maneno, hata kama kuna fedha au hakuna, unaona milango inafunguka kwa sababu maneno yetu hayajabadilika. Maneno yako yasibadilike. Malaika watasubiri kila wakati kutimiza ahadi ya Mungu kwa sababu ya maneno unayoongea. Ndio maana anasema tukimkiri. Lazima uwe na maneno ya kukiri. Kiingereza wanasema to confess. So you have to confess. Kukiri ni maana yake ni kuongea sawa sawa na ulivyoahidiwa. Ndio maana ya kukiri. Tukisema Yesu ni Mwokozi, mkiri Yesu ni Mwokozi, umeahidiwa Yesu kuwa Mwokozi wako. Oh Bwana, wewe ni Mwokozi. Wokovu unafanyaje? Unaingia. Hivyo tu kirahisi. Eh? Au unafikiri kuna mabomba yanakuingizia wokovu? Ni kinywa tu. Kinywa kinakufanya uwe kiumbe kipi? Kinakufanya uwe kiumbe kipi? Unakiri tu. Kwa kukiri hivyo tu kwamba Yesu ni Mwokozi, basi anakuokoa na madhambi, anakutenga na ulimwengu. Sasa usicheze na kinywa. Usicheze na nini? Na kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mmoja anisomee maandiko haya haraka. Kwa nini kinywa kinatega? Kwa sababu kinywa kinaweza kikatunza laana. Laana ni nguvu ya kutofanikiwa. Maana yake unaweza ukashangaa kwamba kile ambacho ilibidi ufanikiwe umeshindwa, hasa kwenye maagizo uliopewa. Maagizo matano ambayo umeagizwa. Matendo 23:5, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Ukimnenea kiongozi wako wa kiroho mabaya, hata kama unasema ni kweli Bwana, mimi nijua atavaa suti, amevaa raba. Hata kama wewe unapenda suti, yeye ni mkuu tu. Chochote alichovaa sijui utakiwa ujadili. Ah, ni kweli mimi nijua hata nigusa kichwani, hajanigusa, nimerudi hivyo hivyo. Kwa nini umnenee mabaya mkuu wa watu wako? Hilo umeagizwa. Kwa mtu yeyote mwenye laana ni yule anayesema mabaya juu ya mkuu wake. Umewahi kuona watu wenye laana nyepesi? Magufuli sijui nini nini, ameanza kusema vibaya kuhusu rais, ujue ana laana. Sasa mbaya sana kwa kiongozi wa kiroho, una marafiki machino wanajifanyaga wanajua, waangalie kama wanafanikiwa. Utakutaga kuna matatizo hayawaachi, hata kama wamekaa kanisani muda mrefu hayawaachi. Ukianza hivyo tu, sahau kuhusu miujiza, sahau kuhusu malaika, hawawezi kuliasi neno la nani? La Mungu. Usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Matendo ngapi? 23 mstari wa 5. Matendo 23 mstari wa 5. Usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mtu aliyeokoka sio vizuri kumnenea mabaya, maana anakuwa amepakwa mafuta. Zaburi 105, usiwaguse masihi. Kuwagusa manake kuwanenea. Kila mtu aliyeokoka ni masihi, manake masihi ni mtu aliyepakwa mafuta. Kwa umbea sio sawa. Umbea sio sawa.
Amen.
Hey, hapo tuna kazi sasa. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ndio maana nasema waombeni wanao waudhi. Kama mpendwa amekuuzi, mwambie Baba Mungu ameniuzi sana. Amechukua gauni langu na hajanipa hela yangu Baba. Shughulika naye. Mungu atashughulika naye. Lakini ukimsema kwa mtu huko kwenye matatizo. Sema amina kama unaenda mbinguni.
Amen.
Nasema amina kama umejiandaa na muujiza.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
So simple. Ni nyepesi sana kupata muujiza, lakini muujiza ni kanuni. So simple. Ndio maana huu mwezi jitahidi kuomba. Maombi yanapunguza maneno, ndugu zangu. Maombi yanaondoa. Umewahi kuona mtu ameomba hata lisali moja tu maneno yanakuwa yapo. Ila waangalie mabwabwaja. Watu wenye karama ya kubwabwaja wengi sio waombaji.
Kwa sababu kila pepo wa mjini, mapepo yako mangapi? Zaidi ya 600,000. Kila pepo wa mjini anamwingia tu. Umeona yale makaratasi ya jirani anakuja kwako. Hey, sijui ana akili gani? Kumbe hata jirani hajaona. Yaani wewe kila maneno mabaya yameingia. Hivi yule wa bodaboda anamkimbiza mtu vile, hajakupakia wewe, anamkimbiza mwingine. Umeshasema. Kila baya wewe unalo.
Amen.
Sasa utakuwa mtakatifu lini hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema naponyeka.
Naponyeka.
Haleluya.
Amen.
Matendo 18:15. Ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Sio enenda ukamwonye kwa rafiki yake au kwa ndugu yake. Baba fulani, umesikia mke wako anavyofanya? Kwa nini umwambie baba fulani? Kwa nini usimwambie mke wake yeye? Kwa nini unazunguka?
Oh yes.
Hiyo inaleta laana. Ni vizuri ukajua Yesu ameagiza. Wengine wanatoa macho, hiyo kwa kweli siwezi kufanya. Unaweza ukafanya. Ndio sheria ya Bwana. Waipendao sheria ya Bwana hawana nini? Hakuwa kwasa. Hutakwazika. Unaipenda sheria ya Bwana itakusaidia. Kwa sababu wewe mwenyewe utapenda kuzungukwa. Kile ambacho upendi kumtendea mwingine, kwa nini umtendee mwingine? Wewe mwenyewe upendi utendewa hivyo.
Amen.
Unaonaje mtu anakuangalia umesuka rastaman, alafu anasema umependeza, kumbe anacheka. Akitoka kwenye kona anacheka mpaka anashika tumbo. Alafu akikutana na mtu, umemwona fulani leo ni kituko, ni kama nyani yule chimpanzee gorilla ametokezea leo, sijui yani alienda kwa msusi gani. Kwa nini usimwambie ndugu yangu umechekesha leo, hii staili bwana hamna? Ungemponya ndugu yako kuliko kusema umependeza afu unatafuta kona uende haraka kucheka. Hamna, hayo mambo sio mazuri. Ndugu yako akikosea muonye yeye mwenyewe.
Amen.
Mwambie mwenzako yeye mwenyewe.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unaonaje mtu chawa ikawa inamtembea ukamwambia yeye? Ukimwambia mwingine unafikiri mwingine labda anamchukia au anamwonea wivu.
Oh yes.
Kumbe hilo limama lichafu. Kumbe sio uchafu, alikaa tu na mtu fulani ana chawa chawa zake naye imemtembea. Sasa umemwambia mwingine, ungemwambia yeye angeiendo, ingemtunzia heshima, ingemtunzia kibali. Ukimwambia mwingine tayari umeharibu. Kauli taarifa sio nzuri. Sema Yesu niponye. Gusa kinywa changu. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo kinywa kina laana, kinachosema vibaya kiongozi, kinachosema vibaya ndugu. Mpende ndugu yako, pende jirani yako kama nafsi inatokana pia na kile unachoongea.
Yako. Oh yes.
Unajua watu wanaojibu message haraka wako kwenye online kila saa, wafuatilie. Yaani ukisema tu sasa hivi ndio nipo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia unakuwa on kimaneno au ni muhimu sana ukaweza ukawa na nidhamu. Wakati mwingine sio kujibu kila kitu. Ni muhimu sana ukawa na nidhamu. Naomba nisomee pasa Zaburi 10 mstari wa 7. Zaburi 10 mstari wa 7. Twende haraka haraka. 10 mstari wa 7. Aha. Zaburi 10 mstari wa 7. Soma.
Zaburi 10 mstari wa 7 inasema, kinywa chake kimejaa laana,
Aha. Kinywa chake kimejaa laana.
laana na hila na dhuluma.
Ehe.
Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu.
Umeona? Sasa kama kinywa kinajaa laana kwa sababu ya kile unachoongea, huwezi ufanikiwe. Watu wanafikiri laana ni uti wa mgongo, anaumwa uti wa mgongo. Laana ni mkono uliopinda. Sio hivyo. Laana inayomfanya mtu ndoa ivunjike, laana inayomfanya mtu mambo ya uchumi yasiende, ipo kwenye kinywa. Na ile laana inaingiaje kwenye kinywa? Ndio hayo ninayokuambia. Kwa nini shetani anakusukuma uongee vibaya kuhusu kiongozi wa kiroho? Kwa sababu itakuwekea laana.
Kwa nini shetani anakusukuma muongee vibaya mwingine? Kwa sababu itakuwekea laana. Kwa nini shetani anakufanya ujiongelee mabaya? Jamani, miguu yangu mimi yote ni kama ya kushoto. Maneno hayo magumu kwamba mimi kisogo changu kirefu sana. Ya nini? Hayo maneno unayojitamkia yatakuletea laana. Yatakuletea laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni nyingine, kwa nini ulinde maneno? Kwa sababu maneno ndio yanaamua mema au mazuri yaje. Mithali 13 mstari wa 2. Wewe unataka mema yaje ya miujiza, yatatokana na maneno unayonena. Ni muhimu sana. Ndio maana mara nyingine kwenye maombi tunakuongoza, sema hivi, yale maneno yanakujaza mema. Yale maneno yanakuletea mema. Ndio maana ukisoma hata Zaburi 107 mstari wa 20 anasema ulituma neno utuponya. Ni neno. Kwa mfano, kinachomletea binti ambaye alikuwa anatembea amenyoka, sasa hivi anaanza kutembea anajiangalia, kinachomletea mapozi nini? Ni maneno aliyoambiwa na kavulana fulani. Eti wewe ni mzuri sijapata ona, na yeye ameamini, kumbe ajui wako wazuri kuliko yeye.
Oh yes.
Kwa anaanza hata kuwa na kiburi. Lakini lile neno limemletea nini? Pokea neema ya neno litakalo kuletea baraka, sio laana kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea marafiki watakao kuletea maneno yanayoleta baraka kwenye maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea neema ya kuwakataa wabaya wanaoleta maneno ya laana.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mithali 13 mstari wa 3 anasemaje?
Mithali 13
Mstari wa 2.
Mstari wa 2. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake,
Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake,
bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
Umeona? Utakula jeuri. Haini ni mtu asiyejali maneno yake, ni mtu kama muhuni, msela, wa aina fulani, ambaye yeye anaenda tu, hajali anachokisema. Neno la Mungu lipo kwenye maisha yetu ili kutufanya tuongee Mungu anavyoongea.
Amen.
Pokea neema ya kinywa chako kuponyeka kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu hata walipomsulubisha alisema, Baba wasamehe hawajui walitendalo, ili asiachie neno la laana kwa ajili ya wenye dhambi. Oh, asante Yesu. Ni muhimu sana ukajua kinywa kitakuletea mema au mabaya. Lakini pia kinywa kinaweza kufanya upokee kwa Mungu au usipokee. Fungua Zaburi 81 mstari wa 10. Kwa nini mara nyingine huwa tunakwambia sema maneno haya? Yale maneno yanakupa upokea. Yale maneno yanakupa upokea. Kuna watu wakati wa neno wako mbali, anawaza tu kuombewa, hajui neno ndio linamfungua apokee. Lile neno unalolisikia ndio litakalo kufanya upokee. Mithali sasa, I mean Zaburi 81 mstari wa 10.
Zaburi 81 mstari wa 10. Mimi ndimi Bwana, Mungu wako, niliyekupandisha toka nchi ya Misri.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha Toka nchi ya Misri.
Fumbua sana kinywa chako, nami nitakijaza.
Fungua sana kinywa chako, Sio fungua sana masikio yako au macho yako. Hakusema fungua sana macho yako, fungua unione. Hakusema hivi. Alisema fungua sana kinywa chako. Sasa sio kwamba ukae ibadani, hapana. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Anaongelea fungua sana utayari wako wa kupokea neno.
Oh yes.
Umenielewa ninachokisema?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukishalipokea lile neno uliseme. Umewahi kuona kuna watu hata wasemagi amina?
Amen.
Unajua hata hutosema tu amina wanakosa muujiza. Mimi sisemi semi, nimechoka kwanza, maturubai yalinilalia na Na bata wamekimbia sana leo, nimewafukuza kwa sisemi semi. Nitasema amen moja, hizi amen 20. Hujajua siri ya kinywa. Kile unachoongea chini ya upako kinakufungulia kupokea kutoka kwa Mungu.
Amen.
Hata usipoamini, si neno ni kanuni.
Oh yes.
Funua sana kinywa chako nami nitafanyaje? Nitakujaza.
Takijaza.
Mungu anakujaza nini? Anakujaza utapiamlo, pepo punda?
Amen.
Hamna. Mungu anakujaza utajiri, anakujaza nguvu ya kujenga, anakujaza nguvu ya koleo, anakujaza nguvu ya kurudisha ndoa, anakujaza nguvu ya kuponywa, anakujaza mema, anakujaza. Ni Mungu mwema. Amina.
Oh yes.
Naamini kabisa ukifahamu hii kanuni hautacheza.
Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu ya kufungua kinywa chako.
Amen.
Sasa umeelewa. Hata kama hujui kuomba, unapoongozwa maombi, hata tukisema damu ya Yesu, tamka ile damu ya Yesu itakujaza.
Oh yes.
Kuna kitu kinakuja kwenye maisha yako. Sema amina, sema amina.
Amen.
Kinywa kinaweza kikaweka ulinzi wa ile nguvu unaipokea, au kikaondoa ulinzi wa ile nguvu unayopokea. Andika, kinywa kinaweza kikaweka ulinzi au kikaondoa ulinzi. Kama shetani anataka anyang'anye muujiza ambao nabii amesema mme wako utazaa naye, na wewe hujawahi zaa na mme wako, na watu wanautishia anaenda kuzaa na mwingine, utaona unajifanya unaenda maombezi siku hizi, anaenda kuzaa mwingine. Usije ukasema mwache tu azae na mwingine. Hapana, unamwambia watu kwa